Bali mambo yenu. Wacha nimuite ndugu yangu mbunge wenu Mheshimiwa Mark Nyamita aweze kutusalimia.
Halo? Halo? Ng'ama nigi wang'e? Ng'ama nigi ite? Ng'ama nigi ite? Koro adwa ni watim kama. Mimi nataka tu, hebu ambia wewe rais. Adwa niseme kama wewe rais. Wewe rais wewe. Wewe tuko na wewe. Hautaponyoka. Ipano brotony. Wangapi wanasema tukae na huyu jamaa? Donge koro uyie ni ame nitie gik maneno ma jok moko ok ne. Aneno koso ok ane? Your Excellency, hii mambo ya hii hospitali imenipatia mimi tabu mingi sana. And today I want to say I'm very happy that you are here. The naysayers walisema hii hospitali haitajengwa. Na mimi nilikuja hapa, hata hii shamba nimenunua mimi na pesa yangu mwenyewe. Nikasema hospitali lazima ijengwe. Na vile leo wewe umesema inafika milioni 100, tunaipeleka mpaka level 4. Mimi nataka tu kukuomba tukiimaliza pia uniletee equipment. Kama mtu anataka x-ray anafanyiwa hapa. Kama ni mambo ya scanning anafanyiwa hapa. Donge kamano. Na hapa ikuwe na theater mzuri, mtu akitaka kufanyiwa operation inafanyika hapa. Ber koso ok ber. Alafu tena mimi nakushukuru, na mimi najua PS wa housing yuko hapa kwa walingane, kwa sababu umekubali hapa piny owacho utatujengea soko. Ber koso ok ber. Tulikuwa tumeongea na waziri wa energy Mheshimiwa Chirchir, tulikuwa na yeye kule Gogo na ameapprove by yesterday. Street light ile ya kutoka kule Rapogi inakuja hivi chini mpaka inaingia mpaka mbele ya hospitali. Na mimi najua bado economy haijakuwa vizuri. Tukimaliza ile barabara nyingine kwa majaliwa, tutakuja siku nyingine tukuombe utuwekee hii hapa ifike mpaka kwa hospitali. Ber koso ok ber. Hapa piny owacho ndio divisional headquarter ya Central Kanyamkago. Mheshimiwa wa hapa ni vile ameshikika kidogo, tulikuwa naye kwa kanisa, sijui amepitia wapi, lakini tulikuwa naye kwa kanisa, akaenda Kuria, amekwama kwa sababu ya ndege ya kukuja huku. Mheshimiwa Eunice Odi, huru wako madam. Lakini tuko hapa na Mheshimiwa Peter Mijungu kutoka West Kanyamkago, na tuko hapa na Mheshimiwa wa North Kanyamkago George Omamba. Utasonga hivi karibu kidogo. But kabla waongee, hello, unajua when leaders come together great things happen, si ndio? Na leo mimi nataka kukukaribisha governor. Mimi nakukaribisha hapa Central kwa mjadili hii mambo ya maendeleo. Sisi tukifanya kazi pamoja, hawa wananchi ndio watasaidika. Lakini mimi nataka kukuomba, the last time huyu rais alikuwa hapa, huyu mheshimiwa wa hapa Eunice Odi, mheshimiwa wa North Kanyamkago George Omamba, mheshimiwa wa West Kanyamkago huyu Peter Mijungu, mheshimiwa wa East yuko pale ule Norman Ogola, walifukuzwa huko kwa County Assembly na tena wamepigwa, si ni ukweli? Lakini leo umekuja hapa, sisi tunakukaribisha. Mimi nataka, because we are dealing in good faith, tafadhali saidia hao ma MCAs warudi kwa kamati, wafanyie wananchi kazi. Awacho koso ok awacho? Adieri koso miriambo? Nikech ka jotelo nanyisou gimoro achiel, ni ka en gimiyako tilaro, ka en gimiyako titimo nade? Ka en gimigero tinywa. Donge kamano? An ing'e ni mimi najua ile mambo hao watu waliniambia, walinituma bunge. Na constituency hii, Your Excellency, in every polling station, wewe unasema ukabila ya Kenya, ukabila ya hapa tulimaliza. Because wakati mimi nilikuwa nasimama, watu wa jamii yangu hawafiki 100. Ni ukweli ama uongo?
Na hawa tukazungumza nao in all the polling stations katika hii constituency, wakanipatia 94%. Na ile uhusiano mimi niko nao ni mambo ya kazi, si ndio? Na mimi pia nimesema kwa hii constituency, mimi hivi ndio vile nawaambianga, kama sitafanya kazi kwa polling station yako usinipigie kura. Donge mane kaka wachega, lakini nikifanya usininyime. Donge kamano. Donge katiyo kari to nyaka imiya gimoro. Ng'ama tiye michie, ng'ama tiye machie, ng'ama tiye machie. Koro adwani mondo ami Mheshimiwa Mambo wuo on behalf of the MCAs matin.
Aya, order. Mheshimiwa Rais, yani wewe ni wewe kweli, ni wewe. Karibu sana, karibu sana Rais. On behalf of my colleagues, I want to say thank you for visiting again. Sisi tumekukaribisha.